Activities za mtoto zinapangwa, kusema la kweli, si mzazi peke yake.
Si mzazi.
Society yetu yote yachangia kwa activity.
Naam.
Nitakupa mfano. Wengi wetu sasa tuketi kwenye majumba ya high rise, ya flats. Umesema sawa, ni mtoe mtoto akateze. Uko wapi uwanja wa kuteza huyu mtoto? So high rise zote ambazo zinazojengwa sasa hii ni chache ambazo wamefikiria kuweka sehemu ya watoto kucheza.
Wametenga sehemu watoto kucheza pale.
Wengi ziko kando ya barabara. Chini ni parking, juu ni Watu wanaishi.
Watu wanaishi.
Ukitoka nje ya nyumba yako uko barabarani.
Uko barabarani. Kweli.
So hofu ya yule mzazi ambao ni sawa, anataka kumprotect mtoto wake. So atamwambia fanya nini?
Safety comes first.
Keti.
Kaa ndani.
Ataketi ndani.
Ukitoka atashuka na mtu mzima.
Na mtu mzima. Yuenda wapi? Labda aenda msikitini, aenda wapi, lakini most probably akitoka haendi mbali.
Haendi mbali.
So hana mahali ambapo atafanya activity.
atafanya activities za kutosha.
So nimesema society because tayari unaona kuwa the lack of playgrounds pale ama the lack of mahali ambapo kuna activities inaweza kuchangia, na si makosa ya mzazi pekee yake, Ya jamii nzima.
Makosa ya jamii nzima.
So katika suluhisho ya hili jambo ambalo na I'm hoping idara tofauti Zinasikiza, ni kuwa na nitakuja katika nukta ya kusema kuwa usipoziba ufa huu, kujenga ukuta baadaye itakuwa ni vigumu sana.
Idara tofauti zinasikiza. Itakuwa shida.
Na katika statistics za county nafikiri kuna pesa nyingi zatumiwa katika afya.
Kucreate, okay, afya, afya.
Yes, katika wizara ya afya, na nyingi zaenda kwa watu wazima ambao wana ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa hypertension, ugonjwa wa arthritis. So katika mazungumzo yangu yote, kama kuna summary naweza kusema ni kuwa tusipojaribu kuwazuia watoto wa shida hii ya obesity, tunapalilia magonjwa haya miaka 15, 20 inayokuja.
Itabidi tutafute budget nyingine ya obesity.
So kwa nini tufikirie kule mbali na jambo ambalo siku zinapozidi inakuwa vigumu zaidi Kucontrol.
kucontrol.